اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma naye si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya maashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aula ya yote tumshukuru Rabbu Jala Jalaluhu kwa mapenzi na ihsani yake na utukufu wake. Jambo la kwanza ambalo leo nataka niwazungumzie, kwa nini mwanamme anapooa mke wa pili maisha yanavurugika ndani? Yaani kunakuwa hakuna masikizano kati ya mke mkubwa, mke mdogo. Kwa sababu gani? Ndio mnitegee sikio hapa. Na balaa hili tunalolianzisha ni sisi wanamume wenyewe. Wanawake hawana tatizo. Asilimia kubwa sana wanawake hawana tatizo. Wenyewe wanajijua kwamba wao wako wengi na wanahitaji kustiriwa, wanalifahamu hilo. Asilimia kubwa wanawake si wametuzidi. Ukiangalia kwa takwimu ya kufa, wanamume ndo tunaongoza kwa kufa na ni wachache kuzaliwa. Takupigia tu hesabu ndogo. Ukisikia watu wameenda vitani, basi jopo kubwa la watu walioenda vitani sio wanawake, ni wanaume. Utakubaliana na mimi hilo jambo, huwezi kunipinga. Ukisikia sehemu fulani, nchi fulani inapigana nchi fulani, katika yale majeshi 80% wanamume ndio wako in front line katika kupambana. Ukisikia ajali ya bodaboda imetokea, sio dereva awagi mwanamke. Ukiwachukana boda, ukikusanya bodaboda karibia 10, basi utakuta kama ni dereva mwanamke unaweza kukuta hamna kabisa. Kama ukiwachukua 100 unaweza kukuta hamna. Ukisikia ajali imetokea bodaboda walipakizana, basi asilimia kubwa ajali hiyo au msiba huo utakuta ni wanaume. Alafu pia kwa takwimu ya kuzaliwa, Allah amewajalia wanawake wanazaliwa sana kuliko sisi. Alhamdulillah. Sio pointi yangu kutoa takwimu na nini, la hasha. Pointi yangu, kwa nini mwanamke anapooa, mwanamume anapoamua kuoa mke wa pili au watatu au wanne, yani vurugu mechi inakuwepo katika nyumba. Kwa sababu gani? Inafikia hatua yule muolewa anaogopa kuolewa mke wa pili, na huyu aliyekuwepo na yeye pia huogopa kuongezewa mke mwenza. Hatimaye siku wanamume tunakaa twaogopa yani hichi kitu. Ukioa mke wa pili vurugu shehe. Kwa sababu gani? Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, mtu ana mkewe mathalan, anamheshimu, wametoka mbali, wameanza mbali maisha, wametoka sehemu tofauti, mfano wana miaka zaidi ya 5, miaka 6 au 7, wana watoto wao. Kutokana na mazingira ya mwanamume akaamua sasa aongeze labda mke wa pili. Kinachokuja kutokea, mwanamume huyu anapopata yule mchumba tu, jambo la kwanza mapenzi yanapungua kwa mke wa mwanzo. Yani mapenzi yanabaki kwa mke, kwa huyu mchumba, hajakuwa mke hapo. Inawezekana simu ikapigwa mara 10 kwa mchumba au mara 3 kwa mke ikapigwa simu mara 1. Sawa, watu wakiwa katika uchumba wanakuwa na hali ya hoti, huyu ana hamu na huyu, huyu ana hamu na huyu. Jambo la pili, wanamume huwa tuwatumia uongo wakati wa kuoa mke wa pili. Watu wengi hutumia urongo, asemi ule ukweli. Urongo anausema vipi? Jambo la kwanza humwambia huyu mchumba, mimi wewe ninakupenda sana kuliko hata mama watoto wangu. Umeona sumu inapoanza hapo.
Yaani anamwambia kabisa, nakupenda. Unanipenda mimi kuliko mkeo? Wewe zaidi bwana. Kweli mke wangu nampenda mashallah, lakini wewe zaidi kuliko yeye. Hii ni sumu mbaya sana, unaichomeka mwenyewe na unaiotesha mwenyewe, itakuja kukutafuna mwenyewe. Sumu hii itakuja kukutafuna mwenyewe. Kwa nini useme kwamba wewe nakupenda zaidi kuliko huyu? Miaka 5 yote ulioishi naye hujaona mpendo yoyote kwa huyu, kisa kwa sababu huyu wataka kumuoa. Uongo ndio unaosababisha mpaka inafikia wanawake huchuki wenza. Sisi wanamume tumekuwa waongo. Unachotakiwa kukifanya, umepata mchumba, mpo katika prosesi, mwazungumza, mwabadilishana mawazo, basi mkiwa katika ile hali unatakiwa uwe mkweli 100%. Wanawake wana vijiwivu fulani hivi, utasikia labda mpo mmekaa namna hivi mnazungumza, au siku mmekutana naye mchumba wako na mkeo akapiga simu hapo hapo, basi jambo la kwanza mchumba atauliza, huyo nani alokupigia? Kama kiwivu fulani, nani alokupigia simu? Basi wewe hata kusema kwamba aliopiga ni mke wangu, waogopa, unasema nitamuudhi huyu sababu nampenda sana. Waogopa sana, unasema mke wangu taongea naye baadaye bwana, au mama watoto wangu. Mara nyingine mtu yuogopa hasemi shehe, anasema huyu bwana sio nani ananisumbua huyu bwana, taongea naye baadaye, tuendelee bwana. Kwa akili yako, kwa kufanya hivi itaonekana umemheshimu sana. Ukisema aliopiga mke wangu, unaona nitakuwa nimemuudhi huyu. Hiyo sumu ni mbaya, utakuja kukutafuna siku moja. Fuatilia haya maneno yangu, iko siku utayathibitisha. Kapiga mkeo, upo mbele ya mchumba wako ambaye unataka kumuoa, mwambie aliyopiga ni mke wangu, subiri niongee naye, tena kwa loud speaker, sio kwa kujificha, pale pale. Wa alaikum salamu, he, mke wangu unasemaje? Tunafahamiana vizuri, mke wangu unasemaje? Maana na moja mtoto anaumwa na hivi, sio nataka sukari, nataka chumvi, kibiriti, kadha kadha kadha. Basi inshallah ngoja nikutumie sasa hivi hiyo pesa, kafanya jambo fulani. Mshanifahamu vizuri eh? Kuna kitu umekiweka hapa na kithubutu kusema yani umekatiza maneno, tunaongea hapa ni mkeo na maana thamani zaidi kuliko mimi, mwambie ana thamani kupita maelezo. Yaani hata wewe mimi kukupenda hivi, sio kana kwamba huyu hana thamani ndio nimekuchagua wewe. Mimi nimetafuta stara ya dini yangu. Yaani nimetafuta stara ya dini yangu kukutokana hili ninalolifanya hapa ni dini. Mimi sitaki kuzini, nataka nikuoe wewe. Na sio kana kwamba mke wangu simpendi hata kidogo, hapana, nitakudanganya. Mimi nina miaka naye 5 nimezaa naye muda wote huo nilikuwa nampenda kupita maelezo, na wewe ninakupenda. Sasa wewe unataka uniletee sumu ionekane kwamba wewe ni bora zaidi kuliko huyu. Kitu hicho hakipo. Kama ukitaka uchumbanye bora ufie hapa hapa. Shehe, kama ni mwanamke anakuhitaji kweli, ambia hapana, basi samahani bwana, lazima atajua. Lakini ukifanya hamna, wewe ndio wewe, mpaka mkeo apiga simu ogopa kwa sababu ya mchumba. Hili la mchumba litapita, mtakwenda mtaoana, alhamdulillah. Pakishakuwa katika ndoa sasa, unakuta mwanamke anamwambia mwanamume, hivi mimi na mwenzangu nani unampenda sana? Mwanamume unatakiwa useme mimi nawapendeni nyote tena sawa sawa. Usiseme kwamba mimi wewe nakupenda sana kuliko yeye. Hii ni sumu itakuja kukutafuna. Iko siku utakosa cha kukosa kupeleka. Umeshanifahamu vizuri eh? Au ipo siku wewe upo kule kwa mkeo, zamu si ya kwake, zamu ya kule, itafikia siku wewe utapiga mkeo yule uliosema unampenda sana, atakupigia simu alafu utaikata kwa sababu upo kule. Au unaweza ukapokea mara moja ukasema ehe, naam, salamu alaykum, labda kuna dharura imetokea, unaweza ukapokea, lakini hatimaye siku anakwambia na shida na mazungumzo. Na mazungumzo gani? Ya kawaida, ambia leo sio zamu yako, kama ni mazungumzo ya kinyumbani subiri nije, nitakapokuja tutazungumza. Au ulisema unanipenda sana wewe, kunipenda kwenyewe ndio huko. Na kupigia simu mbele ya mkeo utakuongea kwa sababu huyo wampenda sana. Umeona sumu uliipandikiza mwenyewe, itakuja kukutafuna. Cha ajabu kumbe huyu wampenda na huyu wampenda, isipokuwa kulitumia uongo zaidi ili uonekane ile mahaba yako, umekufa umeoza, wanasema vijana wa mjini. Hii itakuja kukutafuna. Sasa solution yake ni nini? Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia kipindi kijacho, tutakuja kueleza solution. Je, ili tunaooa wake wawili watatu, ili tusipate kashikashi katika ndoa zetu, Tufanyeje kuanzia process ya uchumba na tutumie njia gani kwa bi mkubwa mpaka bi mdogo wakija waishi kama ndugu na kuheshimiana? Nifuatilie kwenye kipindi kijacho insha Allahu taala, nitakuja kueleza njia ambazo zimetumika na watu wamefanikiwa kwa kutumia njia hizo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.